Niambie.
Kwema.
Kwema.
Mzima.
Mzima ndugu yangu.
Bana Dokta, mimi nataka tutoke nje kidogo. Wanajinadi sana wameshinda huko.
Kina nani?
Wanajidai ni wameshinda kesi.
Ah, sasa kuna kesi pale yani sasa. Mimi namzungumzia leo Selemani Mwalimu, mchezaji wa World Cup, mchezaji ambaye tulimsajili kutoka Wydad Casablanca ambaye tulitamani afanye leo. Ndio namzungumzia mimi.
Na sio kesi.
Sio masuala ya kesi. Sisi Simba sisi sio mahakama. Sisi ni klabu ya mpira wa miguu. Furaha yetu, kazi yetu ni hii hapa. Mpira na leo umeuona mtu kama Selemani Mwalimu, namna ambavyo anaonesha uwezo, anafundisha mastriker namna ya kufunga, sanaa ya kufunga. Kufunga is an art. Ukisoma kitabu cha Ferguson, Sir Alex Ferguson aliyewahi kuwa kocha wa Manchester United, anakuambia the process of scoring a goal, it is a personal or individual an art. Hiyo ni sayansi.
Hiyo ni sanaa, dokta.
Brother, ni sanaa. Yani the process of scoring a goal is an art. Na ni personal ability ya mchezaji ndio ambayo ina rescue hiyo an art of scoring. You understand me?
I'm understanding.
Yes, na ndio maana Selemani Mwalimu katikati ya box, yani yupo kwa ndani ya box. He receiving the ball kwa right position, anamuona goalkeeper na kuja mbele kupunguza nafasi ya goli. Yeye anaamua kumpiga chenga, alafu anaamua kutafuta option afunge goli la aina gani. Huyo ndio center striker, clinical striker ambao tulikuwa tunamzungumzia. Selemani Mwalimu is a man to watch, gifted player.
Pengine ushindi wa leo unawapa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo wenu dhidi ya Azam FC?
Ni nguvu kubwa sana, na sisi tuna imani mechi ijayo ya siku ya Jumapili wanafungwa Azam. Niwaambie wana Simba aje kwa wingi siku ya Jumapili tukawafunga Azam. Sisi tuna timu ya kutamba nayo.
Wanajinadi dokta, wanasema wametoka na mafuta kule ya alizeti wanakuja nayo pale.
Nisikilize, wakati unamwangalia Selemani Mwalimu uwezo wake wa kufunga na sanaa yake ya kufunga, huko nje kuna mtu mmoja, mwamba mmoja anaitwa Enos Liomba, bonge moja striker, jitu la mtumba lipo limekaa nje. Wakati unamwangalia Libasse Gueye anavyo anticipate kuna eneo la kushoto, nje kuna mwamba anaitwa Abraham Morris hajaingia. Wakati unamzungumzia Anicet Oura.
Dokta, nikuache kidogo.
Kaka hatari.